Lesson for today. Everybody wants to see you doing good, but not better than them. Kama kuna mtu mwenye atakuja akuchukie ama pick fight na wewe, unaona hao watu una butilik butilik juu ya chakula, pombe, jaba, bangi, maybe thao, 500. Once you start figuring your shit out, ama once things start aligning in your favor, they'll be your greatest enemies. Mi nimekuwa nikipita pita tu huku TikTok, naona tu mabifu za ufala ufala, but sitaki kumention names juu tunaishi the same. Na tunakutananga kama jana tulikuwa mahali pamoja tukikula kuku, so sitaki kumention names juu sitaki kupigwa mavidevu. Lakini nimelearn lesson tu moja. Kama wewe ni mjanja utashikanisha kitu nasema. You see your friends, especially those people who are loaded more than you. Sometimes wanakuanga na kitu inaitwa self-esteem issues. Ndio mtu unaweza kuwa uko na pesa, unaweza kuwa uko na hata ndege, wacha gari, lakini uko na low self-esteem. Hao watu ndio maana unapatanga msee anaweza kuja kwa baa, mtu ako na doo, ni daktari, ako na mpaka gari, lakini anakujanga kwa baa ya keg. Yeye anakunywa bia akiwabaia keg. Kwa nini? Juu mtamuita hapo kiongozi, bazuu, nini nini. Like mna massage ego yake juu ako na low self esteem. So mkimassage ego yake, that makes them feel good about themselves. But you see, once you start figuring your shit out, sasa we uanze kushika pesa yako ikue sasa wewe hata ukimuona umba. Unajua kuna wale watu wakiingia kwa baesa kila mtu anambabaikia juu anatoa form. Sasa we ukiacha hiyo kumbabaikia juu kama ni hiyo bia unaweza jibaia, kama ni hiyo mzinga unaweza jibaia, kama we ni mtu ukimuona ushaanza kumwambia yeye mazee hata sijadishi jo nipige so niende nidishi, anakupea hiyo so na msomo. Once you start massaging their egos, once you start doing well for yourself, those people, they turn into enemies. Wanaanza kukubully, wanaanza kusema kama si mimi haingekuwa. Long story short, everybody wants to see you doing good, but not better than them. Once you start figuring out your shit, you now become a threat. Unakuwa wewe sasa unataka kukaa ni kama wewe ni adui ama ni kama wewe ni threat kwake. What you do with this information is up to you. Lakini mimi nayo, if there is one thing I know I don't do, I don't kiss ass. Mimi siwezi butiliki mtu. Mi nabutiliki Mungu peke yake na mpenzi wangu. Huyo ananijuu nampenda, si juu ya what they can give and what they can't. Juu even if I was dating someone who is not loaded, I would still love them the same. Lakini mimi ni worship binadamu juu ya pombe ama juu ya nyama ama juu ya 2,000. Ah, my friend, over my dead body bana. Mimi naombanga Mwenyezi Mungu aliye hai. Mambo na every day when I wake up I tell God, please God, never put me under the mercy of human beings where I have to beg them for anything, for favors, for what? Never.